Habari, Mungu akubariki sana kwa sababu bado uko pamoja na mimi. Sasa leo nitaenda kwa ufupi sana, nitakufundisha kitu kimoja kizuri. Kwanza kabisa yani ninafurahi sana vile ambavyo nafuatilia. Basi ngoja nimshukuru Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya uweza wako. Tazama sasa hii Bwana, tunaenda kujifunza somo fupi sana. Naomba Roho Mtakatifu ulivuvie, weka baraka na ushindi ndani ya somo hili. Kila nenda kulipokea likafanyike ufunguzi wa maisha yake, likafanyike uponyaji, na zaidi sana akawe ni mshindi katika jina la Yesu. Amen. Sasa iko hivi. Kwanza kabisa tujue Mungu anatupenda. Mungu hajamuumbia mwanadamu ubaya. Mungu kamuumbia mwanadamu maisha mazuri. Hajakuumbia vitu vya kuteseka. Sawa. Lakini yuko adui mmoja ambaye ni mbaya sana. Biblia inasemaje? Kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza, sura ya pili mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Biblia inasema kwamba shetani asije akapata kutushinda. Kwa nini katajwa shetani? Shetani ndiye aliyeanzisha maovu tangu mwanzo. Yeye ameleta, yaani ametusababishia watu kuishi maisha ya taabu, ametusababishia shida nyingi sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Kwa upendo tu alikubali kuja kutusaidia, wala sio kwamba tulistahili. Sasa baada ya kuokolewa, shetani bado yupo na anaendelea kusumbua, ila anadili na wale ambao hawajajua siri hii kwamba shetani anamfuatilia sana mtu ili asiende mbinguni. Yeye shetani hana nafasi tena ya kwenda mbinguni, kwa hiyo anawazuia na watu wengine wasifike mbinguni. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Fikra za shetani ni zipi? Siku ile ambayo ni ya ibada utajisikia utajikuta tu ujisikii kuamka, unaona uvivu. Wengine kuanzia ile siku ya Jumamosi anaanza kuona uzito, mara wanagombana na familia, mume na mke, sijui mara unakuta ndio siku mtu anaumwa. Sasa ni mbinu ambazo adui anazitumia sana ili kwamba usiende ibadani, kwa sababu anajua ukienda ibadani utapokea. Kwa hiyo ukijua mahubiri ya Ibilisi, yakatae. Unaposema leo nataka niende kwenye kanisa la kweli nikajifunze, ndio siku anakuzuia. Utaona rafiki yako anakuja na kuita, bwana twende leo kuna sherehe. Hapana, wewe jua kwamba yupo ambaye amekupa uhai, ambaye amekupa hiyo roho yako, ambaye amekupa uzima, huyo ndo wa kumwabudu. Hivi vingine vyote ni vya kupita, ni vya muda. Shetani anaweza akakusahaulisha kwamba ipo siku utakufa, utafikiri unaishi milele. Hapana. Kaa ukijua kwamba muda wote safari ikifika imefika. Lakini ili uweze kumtumikia Mungu, ili uweze kufanya mambo yako yaende, usizisikize sauti za shetani, kwa sababu zinakuja kwa lugha ya kutamanisha kwa mara moja, afu zinakusababishia kukosa vizuri vingi. Ukijua hicho basi, hebu kataa. Siku ya ibada mtii Mungu, hata kama imetokea kuna kazi nzuri, kuna jambo limekuja la kupa wewe fedha nyingi, mtii Mungu. Ukimtii Mungu atakuinua. Lakini kama utamtii shetani, mwisho wa siku utabaki pale pale, hutainuka. Ndio fikra za adui. Siku ya ibada utashindwa kwenda ibadani, inajitokeza sijui ugeni nyumbani. Siku ambayo labda kuna ratiba nzuri nzuri, ndio vitu vizuri vya kutamanisha vinakuja. Kumbe siku hiyo ndio Mungu alikuwa anataka ukienda tu kanisani ukaponywe, ukafunguliwe shida zako. Wewe umeng'ang'ana kukaa nyumbani, utakosa neno zuri. Wenzako ndio wanajifunza neno la Mungu, wanazidi kuijua siri ya wokovu. Wewe unang'ang'ania nyumbani, afu unajifariji, mimi nalijua sana neno. Hakuna anayelijua neno kuzidi Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wetu. Na ndiyo maana neno la Mungu alihitaji profesa, alihitaji nani? Linamhitaji Roho Mtakatifu ili ulielewe. Kwa hiyo hii siri ni siri ya pekee sana. Ukiona wewe uko nyumbani hutaki kwenda ibadani, Jumapili wewe ndio siku zako za weekend, unaenda kupumzika, unalala, unaenda kutafuta maeneo mengine, unasema nabadilisha mazingira, ukashindwa kwenda ibadani, shetani anakuchota, shetani anakuchukua. Mwisho wa siku utaanguka dhambini, au mwisho wa siku utajikuta umezoelea hivyo, na hata ikifika wakati ambao Imetokea labda tu kwamba mtu umekufa tayari, unafia kifo kibaya. Kwa sababu gani? Haukumtii Mungu. Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 7 kwamba, ngoja nisome, inasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukimtii Mungu utakuwa na nguvu ya kumpinga shetani akakimbia. Kama hautamtii Mungu, hata ukimpinga shetani hawezi kutoka. Kumtii Mungu, cha kwanza ni kumkiri Kristo, kuongozwa sala ya toba. Cha pili kufuata maagizo yake, na cha tatu, kishakuwa unamcha Mungu tayari, kutembea katika imani. Hata kama vikitokea vishawishi gani, wewe tembea kwenye imani, utashinda. Maisha ya imani ni maisha halisi, sio maisha ya hadithi. Labda mtu anaweza akafikiria imani ni kitu fulani cha kufikirika, ni kitu ambacho hakipo. Hapana, maisha ya imani ni kitu halisi. Wapo watu ambao walijitoa mhanga kwa ajili ya Yesu, na ndiyo maana mwisho wa siku wameshinda. Yesu anatembea na watu ambao wanaamini. Kwa hiyo ikitokea asubuhi tu umeamka ujisikii vizuri, badala uende kanisani ndiko uliko uponyaji wako, unalala nyumbani. Alafu ikifika jioni unajikuta mzima, bado hujazijua tu mbinu za adui. Basi siku ya leo fanya uamuzi ulio sahihi, usiendelee kubaki pale pale, usiende kwenye udini, kaa kwenye mstari. Hili ndio jibu la maisha yako. Sawa? Basi nakupenda sana na natamani uokoke. Endelea kuwasiliana nasi, endelea kufuatilia channel hii, utapata vitu vizuri sana. Yaani nina furaha kubwa ya ajabu kwa wewe ambaye kila siku nafuatilia, na utazidi kupata vitu mbalimbali. Unahitaji ushauri, unahitaji, kuna mambo yanakuchanganya kwenye maisha yako, basi wewe usisite kututafuta, wasiliana nasi, tutakusaidia. Mungu yupo, Mungu ni mwaminifu, na Mungu akubariki sana sana sana, kwa sababu umechagua channel ambayo itakufaa katika maisha yako. Amina. Mungu akubariki sana.